Hapa tuendelee.
Bwana, amechukua ubingwa mara 30. Kwanza unazungumziaje shamra shamra na msimu mzima ulivyokuwa?
Kwanza msimu ulikuwa mgumu kwa sababu kila timu ilijipanga kuchukua ubingwa, lakini sisi Mungu katusaidia tumeweza kuchukua. Shamla shamla hizi ni nzuri, naona wananchi wameitikia wito, wamejitokeza kwa wingi. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza, ajitokeze katika kila mchezo wetu.
Msimu huu ndio ulitoa kauli ya kwamba kazini kwako kuna kazi. Bado unaiona kazi kazini kwako?
Alafu ile kauli ni ya msimu kama misimu miwili iliyopita, lakini kwa sababu sasa hivi sipati nafasi ya kucheza kwa muda mrefu ndio maana watu wanaizungumzia, lakini ile kauli ninamaanisha kwamba kila mtu kazini kwake kuna kazi. Mpira ni mchezo mgumu, kwa hiyo nao kazi ina kazi. Sio kwamba eti kazi ina kazi kwa sababu unakosa nafasi ya kucheza hapa.
Kwa hiyo kwamba sio kwamba watu wakikuona star unavyocheza wakaona una enjoy, bado upo kwenye kazi.
Bado nipo kwenye kazi, kazi yangu ile. Kwa hiyo nafuata maelekezo ya mwalimu na mwalimu anaamua nani wa kucheza.
Unasikiaje ushindani wa Yanga na Yanga sasa hivi unavyoona?
Ushindani mzuri, ni timu kubwa kwa sababu lazima iwe na ushindani. Kama wachezaji tunaelewa hilo. Kwa hiyo mwalimu ndo atakayeamua nani acheze kwa mchezo fulani ili kusudi kupata matokeo.
Muda ambao umetumika msimu huu unakupa hasira ya kuendelea kupambana ili upate nafasi zaidi msimu ujao?
Unazidi kunipa hasira mimi kama mchezaji, natamani kucheza kuisaidia timu yangu kupata matokeo. Yote na yote mwalimu ndio muamuzi nani acheze kwa mechi gani.
Sawa. Lolote? Kaka, hongera bana.
Asante, asante.